إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, tumhimidi Allah azza wa jal, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumhimidi juu ya kutuneemesha na kutupa neema hii tukufu, ne'mat al-Islam au ne'mata hidayat al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala ametutunuku neema ya uongofu wa Uislamu. Ikhwata al-iman, fawalladhi la ilaha ghayruhu ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'matan ajalla wala a'zama min an yamunna alayhi bi an yaj'alahu min ahli al-islam. Allah subhanahu wa ta'ala, ninaapa kwa yule ambaye hakuna mustahiki wa kuabudiwa isipokuwa yeye Allah azza wa jal. Allah subhanahu wa ta'ala hakumneemesha mja kwa neema ya aina yote, neema iliyo tukufu, neema iliyo adhim, pale kupomjalia mja kuwa ni katika watu wa Uislamu, kuwa ni mtu katika Waislamu. Hii ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, amenijalia na mimi. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kutujalia min ahli tauhid alkhalis, katika watu wa tauhidi wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walbaraati min ashirk, na kuwa mbali na ushirikina. Ikhwata liman, hakuna kuongoka kwa milele ambayo ni siku ya mwisho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye atamwendea Allah na moyo uliosalimika kutokamana na ushirikina, na akaenda na Uislamu ambao amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha na kuwa mbali na ushirikina na watu washirikina, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yoyote yule ambaye atajichagulia, atajichukulia njia isiyokuwa njia ya Uislamu, hatokubaliwa njia hiyo, hatokubaliwa dini hiyo, naye siku ya Kiyama, siku ya mwisho, atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Hivyo manake, ili tuwe katika watu waliopata faida, katika watu walioongoka, watakaoongoka siku ya mwisho, tuchague Uislamu kuwa ndo njia sahihi ya kuipita. Ikhwata liman, lakini wa ni'matun ukhra adhima murtabitatun bi ni'mati alislam, na neema nyingine iliyo adhimu, neema ambayo haitengani na Uislamu, neema ambayo huwezi kujinadi ni Muislamu pasina kuwa na neema hiyo. Wa hiya akhassu min ni'mati alislam, nayo ni neema maalumu kuliko Uislamu. Akhas la tuhsalu li ahli alislami an-najatu min an-nari fi dari al-qarar illa bil-akhdhi wal-istimsaki wal-'adhi 'alayha bin-nawajid. Waislamu hawatopata kufaulu na kuongoka na moto wa Jahannam katika nyumba ya kudumu, nyumba ya milele, isipokuwa kwa kuifanya neema hiyo ndio njia na kushikamana nayo na kuing'ang'ania kwa magego. Neema hii adhima hiya ni'matul hidayati ila sunna, ni neema ya mtu kuongozwa katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunnatul Mustafa ar-Rasul Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo tukisema sunna haimaanishi kama walivyosema baadhi ya wanawazuoni, baadhi ya fuqaha, kwamba ukiambiwa sunna, na Uislamu wengi wamechukulia hivyo, sunna ni nini? Mbia sunna ni kile kitu ukifanya wapata thawabu, ukiacha upati dhambi. Hatuzungumzii sunna hiyo hapa, hatuizungumzii sunna hiyo hapa, wala makusudio ya sunna hiyo sio hiyo tunayokusudia hapa. Ikhwata liman, tunakusudia sunna gani? Sunna ambayo maksudu kwa sunna tunayozungumzia hapa, tariqatu rasuli sallallahu alayhi wasallam wa siratuhu wa manhajuhu fi alaqidati walibada, qawliyatan kanat au amaliya, wajibatan kanat au manduba. Tunachozungumzia hapa ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenendo wake na njia ya manhaji yake, mfumo wake katika aqida na katika ibada, iwe ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni wajib, iwe ni mandub, au iwe hiyo ni sunna wanayokusudia watu wengi. Hiyo ndio njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tutaizungumzia hapa. Amesema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wasalafu qadiman la yutliquna isma sunna illa ala ma yashmulu dhalika kulla. Wema waliotangulia walikuwa hawatamki neno la sunna wakakusudia, isipokuwa wanakusudia yale ambayo yanajumuisha hayo yote, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mwenendo wake, mfumo wake katika aqida na katika ibada, iwe ni vitendo, iwe ni kauli, iwe ni wajibu, iwe ni hiyo sunna mnayokusudia nyinyi kwamba ni ile anayelipwa anayefanya na asiyefanya hapati dhambi. Yote hivi ni mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maneno Ibn Rajab radhiyallahu rahimahullah, tena akasema waruya maana dhalik an al-Hasan wal-Auza'i wal-Fudail bin Iyad, na yote hayo yamenukuliwa, yamepokelewa kwa maana hiyo kutoka kwa Al-Hasan al-Basri, kutoka kwa Imam al-Auza'i, kutoka kwa Al-Abid Al-Fudail bin Iyad rahimahumullah. Ikhwata al-iman, neno la sunna iliyothibiti katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba na maneno ya tabi'in, idha kana fi siyaqi al-madhi wal-istihsan fa innama yuradu biha hadha al-ma'na ash-shar'i al-'am ash-shamil. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya masahaba, ya tabi'in, yakilenga katika sunna, yakilenga katika sunna, ikiwa ni katika njia ya kusifu ama njia ya kufanyia uzuri vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa hawakusudii isipokuwa maana hii inayojumuisha sheria kwa ujumla wake, sheria kwa ujumla wake. Mpaka wanawazuoni waliotangulia walikuwa wakiandika vitabu vya aqida wakiita as-sunna, as-sunna, wakikusudia mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sheria kwa ujumla wake. Ikhwata al-iman, tupate baadhi ya adilla na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yanatuhimiza sisi kushikamana na kulazimiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anayebainisha fadhila za kushikamana na kulazimiana na suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala aya hii akiwazungumzia watu wa Musa alayhi salam. Watu wa Musa walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-A'raf, tuandikia rahma yewe Allah, lakini Allah akawajibu katika aya ya 156, Allah akawaambia katika kipengele cha katikati, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, hiyo rahma mnaitaka, rehma yangu imeenea kila kitu katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu neema yangu imeenea kila kitu, iwe muumini iwe kafiri na viumbe vingine vyote, rahma zangu zimeenea. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahma zangu zimeenea kila kitu katika maisha ya dunia. Lakini Allah akawaambia, fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakata walladhina hum biayatina yu'minun, na nitawaandikia rahma zangu kesho akhera kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya maamrisho ya Allah na kuyaacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wanaotoa zaka katika mali zao, na wale ni wale ambao walladhina hum, na wale ambao biayatina yu'minun, aya zetu wanaziamini, dalili zetu wanaziamini. Hawa ni kina nani? Hawa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wanaotoa zaka, hao wanaoamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni kina nani? Allah akamwambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, hao ni wale ambao wanamfuata mtume nabii ambaye ni ummi, asiyejua kusoma wala kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fil tawrati wal injil. Anawazungumzisha watu wa Musa, wale ambao wanampata nabii huyu jina lake limetajwa na sifa zake zimetajwa katika Taurati na Injili, na wale watakaokuja baada yao. Tena ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na kukataza maovu. Wayuhillu lahum at-tayyibat, huyu nabii atawaamrisha mema na atawakataza maovu. Wayuhillu lahum at-tayyibat, na atawahalalishia yale mazuri.
Wayuharimu alaihim alkhaba'ith, na atawaharamishia yale machafu. Wayadau anhum israhum walaghlala allati kanat alaihim, na atawafanyia wepesi katika yale mazito ambayo walikuwa nayo. Falladhina amanu bihi, sikilizeni vizuri hapo. Falladhina amanu bihi, kuna wale ambao wamemwamini huyu mtume, waazzaruhu, wakamtukuza, wakamuheshimu, wanasaruhu, na wakamnusuru pindi pale anapopigwa vita na makafiri. Wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru ambayo alitumilizwa nayo huyu mtume sallallahu alayhi wasallam, alquran, na wakaifuata Qurani. Ulaika humul muflihun, wakaifuata nuru aliyokuja nayo huyu mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaifuata Qurani na muongozo wake mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuja nao. Hao watakaomfuata huyu, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofaulu. Watakaomfuata huyu mtume sallallahu alaihi wasallam, hao ndio watakaofaulu. Tena mwisho aya inayofuata, aya ya 158, mwisho Allah akawaambia wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni huyu mtume ili muweze kufaulu, ili muweze kuongoka. Mfuateni huyu mtume ili muweze kufaulu na kuongoka katika maisha ya dunia na akhira. Ikhwata liman, wallahi hawezi nadi mtu wala kupata uongofu siku ya Kiyama isipokuwa akilazimiana na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kufuata mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Muislamu lazima apambane, afuate njia ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukienda komba na mtume sallallahu alayhi wasallam, tambua kwamba umekosa njia ya kuongoka. Atakayeenda kinyume na mwenendo wa mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda kinyume na njia ya kuongoka, hana njia ya uongofu, bali amepata njia ya kumpoteza. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Muhammad, waambie hawa masahaba zako na watakaokuja baada yao, waambie qul, sema ewe Muhammad, kuambia in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi, fuateni muongozo wangu, fuateni, chukueni vile nilivyokuleteni. Kwa nini? Yuhibbukumullah, mkinifuata mimi itakuwa ni sababu ya Allah kukupendeni nyinyi, sio kukupendeni tu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala, kala al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri anasema kana alamatu hubbihi iyahum, sikiza vizuri hapo, kana alamatu hubbihi iyahum ittibaa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa alama ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapenda waumini na masahaba ni kule kufuata suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah kuwapenda wale. Sasa tukiwa na sisi tunataka kupendwa na Allah na kusamehewa madhambi yetu, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muumini kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sababu ya kupendwa na Allah tabarak wa taala. Lakini vile vile Allah akasema katika Qur'ani, katika surati Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwongozo mwema, ni kiigizo chema katika yale yote maisha aliyoyafunza, vitu alivyovifunza kwenu nyinyi ni kiigizo chema. Kwa yupi? Liman subhanahu wa ta'ala wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah kwa wingi. Huyu kwake yeye akitaka kiigizo chema, akitaka maliwazo mazuri, ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Kathir rahimahullah anasema hadhihi al-ayatu al-karima aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Katika aya hii aya tukufu, kuna msingi mkubwa katika mtu kujiliwaza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maana ya kujiliwaza, ukitaka kheri, ukitaka mazuri, ni kujiliwaza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake na katika vitendo vyake na hali zake. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha kukhalifiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukhalifiana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukhalifiana na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatuambia Allah tabaraka wa taala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wajihadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata fitna. Wanazuoni fitna hiyo wameitafsiri kwa maana nyingi. Fitna ay fitnatul qalb, fitna ya moyo, akaingiwa na unafiki na ukafiri. Kuna tafsiri fitna, akapewa mitihani na balaa za aina mbalimbali kwa kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo sisi tuna fitna ngapi, tuna balaa ngapi ambazo zimetuandama kwa kule kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini akasema au yusibahum adhabun alim, au iwapate adhabu na maumivu makali ambayo hatuwezi kuyasubiri. Leo tuna maumivu mangapi ambayo yametuzonga sisi Waislamu? Hatuwezi, tunapambana hata subra twashindwa kusubiri juu ya maumivu hayo, yanaumiza. Kwa sababu gani? Tumeenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Kathir rahimahullah anasema ay yukhalifuna an amri rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sabilu wa minhaju wa tariqatu wa sunnatu wa shari'atu. Wale wanaenda kinyume na haya, wajihadhari wale ambao wanaenda kinyume na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na barabara yake na sunna zake na sheria yake. Tena akasema, sikilizeni vizuri, fatuzanu alaqwalu wal a'malu biaqwalihi wa af'alihi, yanapimwa maneno ya mtu na vitendo vya mtu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mizani. Maneno yetu na vitendo vyetu ndivyo vinavyopimwa. Vikiwekwa katika mizani hiyo, ikienda sambamba na mizani, tumefuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wangapi katika sisi leo maneno yetu na vitendo vyetu vitawekwa katika mizani hiyo ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake vikawa sambamba? Ni wangapi katika sisi? Tena akasema Ibn Kathir rahimahullah, fama wafaqa dhalik qubil, yatakayowafikiana na maneno ya Mtume na vitendo vyake sallallahu alayhi wasallam vinakubaliwa. Wama khalafahu fahuwa mardudun, na yatakayokhalifiana na maneno ya Mtume na vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam vitaregeshwa, vyote vitaregeshwa ala qailihi, kwa yule atakayesema maneno hayo, kainan man kan, yoyote awaye, hatizamwi ni nani, maadamu maneno yake na vitendo vyake vyaenda kinyume na vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyaenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataregeshwa bila kujali wala kutizamwa yeye ni nani. Na vile vile alishasema Imamu Malik rahimahullah, kila mtu maneno yake yanaregeshwa isipokuwa mwenye kaburi hili. Ukileta maneno yako kama yanaenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayakubaliki hata uwe nani, na vitendo vyako vile vile. Usiseme alisema sharifu fulani, alisema wali fulani, alisema sheikh fulani. La, Maneno yake yanapimwa katika mizani ya mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujihadhari na kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ma baada kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nikuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumeishia katika kipengele hicho ambazo tumetaja ayat, baadhi ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aya zipo nyingi zinazotuonyesha umuhimu wa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumechukua chache kutokana na muda wetu hapa wa hutuba ni mfupi. Tuangalie katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni mashuhur, hadithi ya Al-Irbad bin Sariya radhiyallahu anhu, anasema Irbad bin Sariya, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama maw'idhatan balighatan dharafat minha al'uyun wa wajilat minha alqulub. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa mawaidha ambayo mawaidha yaliyopevuka, mawaidha yaliyofikia kilele cha maneno mazuri, cha balagha. Tena akasema mpaka ikafika macho yetu kububujikwa machozi na nyoyo zetu kuingia hofu. Faqala qail, mmoja katika masahaba akasema radiyallahu anhum, ya Rasulullah, haya maneno yako ni mazito mno, mbona kama vile ni maneno ya kuaga, ni kama vile mauidha ya mtu anayeaga. Faausina, tunaomba utuhusie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwa Allah, jambo la kwanza ninakuhusieni kumcha Allah azza wa jal, wasam'i wat-ta'a, na kusikiza na kutii, yani kwa viongozi. Wa in kana abdan habashia, hata akiwa kiongozi wenu ni mtumwa wa Kihabeshi, mtumwa Mwafrika. Fa innahu man ya'ish minkum, sikilizeni kipengele hichi vizuri, ndio tuko zama hizi alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu man ya'ish minkum, kwa hakika atakayeishi katika nyinyi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona mgawanyiko mkubwa, ataona tofauti nyingi, khilafu nyingi katika Uislamu, ataona Waislamu watakavyoparaganyika. Tiba ni nini? Tukiona Waislamu wameparaganyika, huyu anasema lake, huyu anasema lake, mizani yetu na kamba yetu ni ipi? Baada ya kuona hali hii, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa alaikum bisunnati. Mkishaiona hali hiyo, huyu anavutia kamba kwake, huyu anasema hivi, shikamaneni na sunna zangu. Juu yenu kushikamana na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna na mwenendo wa khulafai rashidin, makhalifa wanne almahdiyin, tamassaku biha, shikamaneni nazo. Mtume ametilia mkazo mwanzo, ametuambia fa alaikum bisunnati. Maana alaikum katika lugha ya Kiarabu ni wajibu kwamba shikamaneni, juu yenu kulazimiana na sunna zangu na sunna za makhulafa rashidin. Lakini mbele akatilia mkazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamassaku biha, tamassaku biha, zing'ang'anieni sunna hizo, shikeni kweli kweli. Kwa nini? Wa'addu alaiha bin nawajid. Yani leo uking'ata kitu ukashikilia kwa magego, inakuwa mtu ni ngumu kuchomoa kwenye mdomo wako. Sasa Mtume akapigia mfano sallallahu alaihi wasallam, tamassaku biha, Shikamaneni nayo, waaddu alaiha binnawajid, na ing'ateni kwa magego, asiichomoe mtu kwenu nyinyi sunna hizo. Wa iyyakum, lakini ole wenu, jihadharini, wa muhdathati lumur, jihadharini na mambo yenye kuzushwa kwenye dini. Ole wenu kufuata mambo yenye kuzushwa kwenye dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika ya kila kinachozushwa kwenye dini ni uzushi, kila kilichozushwa ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, kila uzushi ni upotofu, sio njia ya kuishika. Amepokea Imamu Ahmad, Imamu Abu Daud, Imamu Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghairuhum, na hadithi ni sahihi na lafdhi ziko nyingi. Wallahi tuzingatie hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametukhabarisha yale ambaye atakuja baada ya kuwa tumeishi sisi, tunaishi zama hizo. Ibn Allan katika wema aliotangulia anasema fa alaikum bisunnati, shikilieni maneno hayo vizuri. Maana yake ayi bitariqati, shikamaneni na njia yangu, wasirati, na mwenendo wangu, alqadima, ya tangu na tangu, allati ana alaiha, ambayo mimi nimepita juu ya njia hiyo. Tena akasema mimma fassaltuhu lakum, njia niliyokuwekeni wazi, min alahkami, katika ahkami za sheria, katika ahkam halali haram, wal i'tiqadati, na mambo ya au al-i'tiqadiyya, au katika min al-ahkami al-i'tiqadiyya wal amaliyya, katika ahkami za kiitikadi na katika ahkami za matendo, alwajiba walmanduba, yaliyo wajibu na yaliyo sunna. Na Ibn Rajab akasema rahimahullah, as-sunnatu hiya at-tariqu almasluku fayashmulu dhalika at-tamassuk bima kana alayhi huwa wa khulafauhu. Sunna ni njia ambayo inapitwa, yenye kupitwa na inakusanya yale yote ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa zake waongofu, min al-i'tiqadi, katika itikadi, wal a'mali, na katika matendo, wal aqwali, na katika maneno. Wa hadhihi hiya sunnatu kamila, na hii ndiyo sunna iliyokamilika. Hayo ni maneno ya wanawazuoni. Ikhwata al-iman, tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kinachozushwa kwenye dini hakina nafasi, hakina nafasi. Na katika riwaya Imamu Al-Lalakai rahimahullah, katika maulama wa sunna salaf wema aliotangulia, ameandika kitabu kinaitwa As-Sunna ya aqida. Katika hadithi ambayo ameinukua anasema, qad taraktukum ala al-bayda, qad taraktukum ala al-bayda, nimewaacha peupe peupe. Tena anasema lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Yani hapo ni peupe, hakuna kinachokutatiza. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivyo. La yarji'u anha ba'di illa halikun, hakuna atakayeacha huo weupe, hiyo njia iliyo nyeupe, isipokuwa ataangamia. Ni mwenye kuangamia huyo akiacha njia hiyo nyeupe. Waman yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, na atakaishi katika nyinyi ataona ikhtilafu nyingi. Faalaikum bima araftum min sunnati, juu yenu kushikamana yale mliyoyajua katika sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna za makhalifa wanne waongofu. Ndugu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika riwaya nyingi, wallahi riwaya ni nyingi za kuzungumzia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini muda wetu haututoshi. Bali Jabir bin Abdullah anatuambia alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake, kila hutuba yake anapozungumza, kila anapozungumza hutuba anasema amma ba'du fa ahsanul hadithi kitabullah, Maneno mazuri ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul hadi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ubora wa uongofu ni uongofu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na ubaya wa mambo yaliyo na shari kubwa ni mambo yenye kuzushwa katika dini. Wa kulla bid'atin dalala, na kila chenye kuzushwa ni upotofu. Riwaya hii ni Imamu Muslim. Lakini katika riwaya Bukhari na Muslim Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, man raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayechukia sunna yangu, njia yangu, sio katika mimi, yani sio katika wafuasi wangu. Ikhwata al-iman, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuambia Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wala ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu Allah wa rasulahu, enyi mlioamini mtiini Allah na mtume wake, wala tawallau anhu wa antum tasma'un. Wallahi nyinyi leo mmesikia. Enyi mlioamini mtiini Allah na mtume wake, wala tawallau, na msikengeuke, msiende kinyume na utii wa Allah na mtume wake, wa antum tasma'un, hali ya kuwa nyinyi mnasikia hayo, mnasikia maneno ya Allah na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, na wala msiwe kama wale wanafiki ambao wamesema tumesikia, wamesikia maneno lakini hawafuati yale yaliyobebwa na maneno yale ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, waumini kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulih, hakika si vinginevyo ilikuwa kauli ya waumini, yani masahaba radhiyallahu anhum, idha du'u ila Allahi wa rasulih, wakiitwa kuelekea kwa Allah na mtume wake, liyahkuma bainahum, ili wahukumiwe vitendo vyao na maneno ya Allah tabarak wa taala na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam au vitendo vya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasemaje? An yaqulu, walikuwa wanasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wamefaulu siku ya Kiyama, hapa duniani na akhira wamefaulu. Man yuti llaha wa rasulahu, yoyote atakayemtii Allah na mtume wake, wa yakhsha Allah, na akamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wa yattaqi, na akamcha, faulaika humul faizun, hao wamefuzu kutokamana na udhalili wa dunia na akhira. Ikhwata liman, wallahi masahaba walikuwa wakisema kitu mbele ya watu, mtu akakengeuka. Ilifika sahabi anamtukana mtu matusi ambaye hajawahi kusikika, kutoka kwa Salim bin Abdullah bin Umar radhiyallahu anhum. Salim ni mtoto wa Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar ni maarufu, mtoto wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na alikuwa sahabi. Alikuwa na mwanaye akiitwa Salim, alikuja naye kuwa katika wanawazuoni wakubwa mji wa Madina. Anasema nilimsikia baba yangu, baba yake anasema, yani Abdullah ibn Umar anasema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la tamna'u nisaakum almasajida idha sta'dhannakum ilaiha, msiwanyime wanawake kwenda misikitini wakitaka kwenda, wakitaka idhini ya kwenda msikitini msiwanyime. Faqala Bilal bin Abdullah, Bilal bin Abdullah akasema, wallahi lanamna'ahunna, mimi nitawazuia wake zangu kwenda msikitini. Qal, anasema sasa Salim, faaqbala alayhi Abdullah, yani baba yake akamgeukia yule bwana aliyesema hivyo, fasabbahu sabban sayyi'an ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qattu, anasema akamtusi matusi mabaya ambayo sijawahi kuyasikia matusi kama hayo kutoka kwa Abdullah bin Umar radiyallahu anhu. Kisha akamwambia, ninakupa habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema hivi, halafu wewe unasema mimi nitawanyima. Hivyo walikuwa na ghira, walikuwa na ghira na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kitu fulani nilimsikia Mtume akikataza jambo hili na alikuwa akilichukia. Alimuona mtu akifanya. Yule bwana akarudia wakati mwingine, siku akamwambia, mimi nimekuambia Mtume amesema hivi, nao bado wanafanya. Wallahi sitokaa nikusemeshe maisha yangu. Huyu ni sababu. Sitokaa nikusemeshe wewe maisha yangu. Na kama umekhalifu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitokaa nikusemeshe. Hawa ni masahaba walivyokuwa na ghira na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, vumilieni kidogo. Kwa nini nimeleta maneno haya ndani ya siku kama ya leo? Leo ni tarehe 10 katika mwezi wa Rabiul Awwal, yamaanisha itafika tarehe 12, bado siku mbili tu ifika tarehe 12. Utaanza kusikia kila sehemu maulid, kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo hayapo katika Uislamu. Hili jambo limezushwa karne ya 4 kwenda ya 5, mwaka 400 na kitu. Zile karne bora tatu zote zimepita. Imamu Shafi'i rahimahullah hajui maulid ni nini. Hizi sherehe anajua maulid, Mtume amezaliwa anajua, lakini hizi sherehe, hizi ihtifalati, mikusanyiko, Imamu Shafi'i hajui. Imamu Abu Hanifa rahimahumullah hajui. Imamu Malik rahimahullah hajui. Imamu Ahmad bin Hanbal hajui. Imamu Ahmad bin Hanbal amekufa mwaka 200 na kitu. Imamu Shafi'i 200 na kitu. Imam Malik alitangulia 180 na kitu. Imamu Abu Hanifa 150, walifariki miaka hiyo. Hawajui vitu kama hivi. Lakini leo watu wanasimama na kusema hii jambo halina shida. Halina shida kivipi? Dini tushaambiwa, Mtume ametuacha katika uwanja mweupe mweupe. Yamaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuijua hii kheri. Sema ni kheri, jambo la kheri. Mtume hakuijua sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawakuijua hii kheri. Haya, wanafunzi wa masahaba tabi'i hawakujua hii kheri. Wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba hawakujua hizi kheri. Mpaka Rafidha Fatimiyun mwaka 400 na kitu ndio wajue hii kheri, watufundishe hii kheri. Wallahi hii sio kheri abadan, sio kheri abadan. Maadamu tunaiweka kwenye dini, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha kwenye dini yetu hii jambo ambalo halipo ataregeshewa, atarudishiwa, halipo, halikubaliki. Na imamu, tumeona maneno ya Imamu Ibn Kathir rahimahullah, maneno ya Mtume na vitendo vya Mtume sallam, vitendo vyote waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yote yanapimwa katika mizani hiyo. Kama haipo, tupime hii mizani. Mkusanyiko wa maulid tupime kwenye mizani hiyo aliyosema Imamu Ibn Kathir. Ipo, inaingia? Abadan la, haingii. Hivyo tuache, tusije tukaghurika. Fuata tuliofundishwa katika dini. Ya kwenye dini tuliofunzwa mpaka leo hata huenda robo yake hatufikii au nusu yake. Sasa vipi leo sisi tukimbilie mengine, tuyalete mengine, wakati yale ya asili bado hatujaweza kuyasimamia sawa sawa? Wallahi, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tusimamie kweli kweli. Na anatuambia namalizia kwa maneno ya wanazuoni wawili. Anasema Imamu Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu, alaikum bisabili wassunna, shikamaneni na njia na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu laysa min abdin ala sabilin wa sunna, kwani hakika hakuna mja atakayekuwa katika njia na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakara arrahman, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fafadat ainah, macho yake akatoa machozi, min khashyati llah, katika kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, fatamassahu an-naru abadan, mtu kama huyu hawezi kuguswa na moto wa jahannam maadamu ameshikamana katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna iqtisada fi sabilin wa sunna, na hakika kuchuma katika njia na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun min ijtihadin fi khilafi sabilin wa sunna, ni bora Kuliko mtu kujitahidi katika njia ambayo sio njia wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali akatuambia Imam al-Auza'i, isbir nafsaka ala sunna, isubirisha nafsi yako katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama wale masahaba wema waliotangulia, simama pale waliposimama. Wameenda hapa stop, na wewe stop, tembea tembea. Tena akasema waqul bima qalu, nasema yale waliosema wale waliopita. Wakif wakufa amma kafu anhu, nyamazia yale ambayo walinyamazia, shikilia, jishike na yale waliojishika nayo. Wasluk sabila salafika salih, na pita njia ya wale wema wako waliotangulia, utasalimika. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika yatakufaa yale yaliyowafaa, yatakuenea yale yaliyowaenea wale. Lakini tukichagua njia ambazo sizo, wallahi tutaenda patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, malizia na aya mbili za mwisho. Allah tabarak wa taala anasema yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnar, siku ambayo watu watageuzwa nyuso zao katika moto wa Jahannam, tena wakilalama wakisema na kujutia, ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasul, laiti sisi tungemtii Allah na mtume wake. Waqalu rabbana, na wakasema ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana wa kubaraana, hakika sisi tuliwatii viongozi wetu na wakubwa katika sisi. Leo mtu atakwambia maulid tumekuta babu zetu wanafanya, viongozi wakubwa, mashekhe wakubwa wanafanya. La, usije ukajutia siku ya kiyama ukasema hivi, inna tuliwatii viongozi wetu na wakubwa wetu wakatupoteza katika njia, faadalluna sabila, wakatupoteza njia. Lakini Allah anatuambia vile vile katika Qur'ani, Surat Al-Furqan, yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, siku ambayo yule aliyedhulumu nafsi yake atang'ata vidole vyake akisema laiti mimi ningemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio njia, Mtume ndio njia sallallahu alaihi wasallam. Tunasema ya wailata, ole wangu mimi, hasara iliyoje kwangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti mimi nisingewafanya kina fulani warafiki. Laqad adallani ani dhikr, kwa hakika amenipotosha na utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada idh jaani, baada ya kunijia utajo huo. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na siku zote sheitani kwa mwanadamu ni mwenye kumruka, anakuruka. Mimi sikukupoteza, nilikushawishi ukakubali, khalas, yeye anakuruka. Kwa hiyo tusije tukalaumu nafsi zetu siku ya Kiyama. Tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuziokoe nafsi zetu na moto wa Jahannam kwa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kuongelea sunna za Mtume sallam na umuhimu wa kushikamana nao, hii yahitaji mihadharat, mihadhara na mihadhara na mihadhara, wala sio khutba moja. Lakini hii nimezungumza kwa ufupi. Tushikamane na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii yatutosha kuliko chochote kile. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك ويتمسكون بسنة نبيك صلى الله عليه وسلم حتى يأتينا اليقين. اللهم اجعلنا من الذين يعبدونك ويتبعون سنة نبيك صلى الله عليه وسلم حتى يأتينا اليقين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.